Na katika upande wa fahamu zaidi, ngoja nikujuze hii. Tunasema mziki ni tiba. Si ndio? Sasa sio tu kama binadamu ndio ana uwezo pekee wa kuimba, hapana. Lakini hata na upande wa wanyama na wenyewe pia wana uwezo wa kuimba. Hivi unafahamu kwamba panya ana uwezo wa kuimba? Wanasayansi wameweza kubaini kwamba panya wana uwezo wa kuimba, lakini sauti zao hazisikiki kwa kawaida. Yaani kwamba sisi binadamu hatuna uwezo wa kuweza kuwasikia panya wakiwa wanaimba, lakini kwamba panya wanaimba kwa sauti ya juu zaidi. Na kama unahitaji kusikia hizo sauti za panya wakiwa wanaimba, basi inabidi uweze kuvaa kifaa maalum kwa ajili ya kuweza kusikia panya akiweza kuimba. Na unaambiwa mara nyingi sana panya dume ndio huwa anaimba, anamwimbia panya jike. Ni kwa upande wa panya, chukua hiyo. Sio tu katika upande wa binadamu ndio anaweza kuimba, hata panya anaweza kuimba. Tunasema mziki ni tiba. Basi na kwa upande pia na wapanya inawezekana napo pia mziki ni tiba.